Nitangaze ilani nisijepata majuto, niyaseme hadharani mlidake kwa kubato. Hili jibwa la jirani litaniumia toto. Naeleza hadharani, sielezi kwa mkato. Hili jambo halifani, natangaza wangu mwito. Hakuna raha nyumbani, imezidi rangaito. Hili jibwa la jirani litaniumia toto. Natishwa na hayawani apendwaye kama vito, na kosa la kuamini hali hino ya mpwito. Nimewaza kwa makini usinipate mhuto. Hili jibwa la jirani litaniumia toto. Litajificha uani kulia ama kushoto, lishambulie mgeni na yeyote kwa mseto. Ukilipata pembeni ukosi kuona moto. Hili jibwa la jirani litaniumia toto. Hutolikosa langoni linapopanua macho, halina la utani linaisaka mipito. Heri niwe silioni na yahofia majuto. Hili jibwa la jirani litaniumia toto. Sinayo mengi mapeni akatibiwe mtoto, fimbo tawa mkononi, bakora ama ufito. Nikiviwacha chumbani jibwa taligonga goto. Hili jibwa la jirani litaniumia toto. Mwanangu na mthamini ni kama langu liwato, nitamlinda yakini asitumie magwato, asijipate ishakani limzidie kunyato. Hili jibwa la jirani litaniumia toto.
Shabash. Wanasema Waswahili kwamba hoa ni ya mwenye kufuma, asofuma na hoa gani? Kwa kwamba tayari yapo washindi, wapo tayari kutangazwa hadharani na mshindi bila shaka kutuzwa, tukiamini kwamba chanda chema huvikwa pete na vile vile mshale mzuri haukai ziakani. Hivyo basi bila kubananga wakati, namwalika Bwana Newton Jumba ambaye ataweza kuchukua kipindi hiki ili tujue mbivu na mbichi ni nani ambaye ameshikilia nafasi ya kwanza katika uandishi wa insha. Vile vile naarifiwa kwamba nambari 1 katika zoezi hilo atatuzwa, na hali kadhalika mwalimu wake pia hatabaki nyuma, vile vile atatuzwa. Kwa hivyo ni jambo ambalo tunalisubiri kwa rahba ya mkanja. Karibu Bwana Newton Jumba.
Safi. Asante Bwana Mtuku. Hamjambo. Walimu wenza na wanafunzi na wasalimu tena, hamjambo. Safi, marahaba. Mimi mwalimu wa wanafunzi kwa jina alivyosema Newton Jumba ndilo jina langu. Nimekuja hapa kwa sababu moja ama kwa lengo moja tu. Asubuhi naweza kumaliza kuandika ile insha. Tulikuwa na wasichana 12 na wavulana 6 katika chumba kile, na wote waliweza kukalia mtihani ule. Mtihani ule ulikuwa dondoo. Dondoo lile wanafunzi wengi waliweza kuling'amua, japo wengine hawakuelewa baadhi ya maneno ambayo yalitumika pale, na labda nitamwalika Bwana Momanyi baadaye atakuja kuzungumzia ili tuweze kujua wanafunzi wengi waliandika juu ya nini, na je, walielewa maudhui?
Kwa sababu kila wakati unapopewa insha, jambo muhimu zaidi kwa wanafunzi unafaa kujiuliza maswali manne muhimu. Swali la kwanza, nini? Nimeulizwa nini? Swali la pili, nani? Nani anayezungumziwa? Swali la nne, wapi? La tatu, samahani, wapi? Kitendo hiki kimetendeka wapi? Alafu tunaongeza vipi na lini. Haya maswali matano yakijibiwa vizuri, utaweza kukidhi maudhui ama alama zile za maudhui utaweza kuzipata vizuri. Lakini nimeona baadhi ya wanafunzi kwa ile insha ambazo nilisahisha waliweza kuwa na ugumu katika kuelewa maudhui ni nini pale. Jambo la pili ambalo lilikuwa naangaziwa pale ni msamiati. Mara nyingi wanafunzi wamechukuliwa msamiati kuwa kwamba ni yale maneno magumu magumu ambayo yanatumia katika uandishi wa insha. Insha ifahamike kwamba unafaa kujieleza na yule mtu ambaye anasoma insha yako aweze kuelewa kile ambacho unaandika ama kile ambacho umeandika. Insha nyingi zilitumiwa, wanafunzi walitumia tu misamiati pasi na kuwa na mpangilio maalum. Na pia uweze kufahamu kwamba msamiati haimaanishi maneno magumu. Msamiati ni matumizi ya lugha kwa uwafaka. Kwa hivyo wanafunzi tuweze kufahamu lili. Unapata mwanafunzi anakuambia tu niliamka asubuhi, kwa kweli asubuhi njema, siku njema huonekana asubuhi. Hilo halifai kabisa. Si kutaja tu maneno ovyo ovyo. Lazima kila msamiati ambao unatumia uweze kulingana ama kwenda pamoja na maelezo ambayo umeyatoa pale. Sehemu nyingine ambayo tulikuwa tunaangalia ni mpango wa kazi yako, muundo wa kazi yako. Je, umeunda namna gani? Je, kuna baadhi ya wanafunzi ambao wameandika kama hotuba, wengine wameandika kama hadithi, wengine wameandika kama maelezo. Muundo upi ambao ulihitajika pale? Nadhani Bwana Omanyi ataweza kuzungumzia ile insha, ile dondoo, ndiposa wanafunzi waweze kujua ilikuwa dondoo, ilikuwa hadithi, ilikuwa hotuba ama ilikuwa insha ya maelezo. Jambo jingine ambalo naangalia pale.
Safi, nashukuru. Shukran jazila, asante sana. Namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametufikisha tulipo. Na kabla ya yote nishukuru sana maandalizi yaliyokamilishwa leo kwa hisani ya ndugu Thomas Nyambeka ambaye amejizatiti kuli hali kuhakikisha kwamba nia na malengo ya siku ya leo yametimia kwa ushirikiano mkubwa zaidi na ndugu Yahya Mutuku. Lakini zaidi ya yote tuombe radhi sana nami na hiyo sehemu ya kwanza kwamba lazima nikubali kwamba tulichelewa na kikosi changu kwa sababu tulienda shuleni Buruburu ambapo tuliamkia katika kipindi cha ramani ya Kiswahili katika KBC. Kwa hivyo nachukua fursa hii na satua kushukuru zaidi ndugu Nyambeka, ndugu Yahya kwa maandalizi haya ambayo yamefanikisha ndoto za wanafunzi. Pili, nishukuru walimu ambao wamejinyenyekeza wakapitiliza mawazo hasi na fikra finyu kwamba ili niweze kuafiki mahitaji ya wanafunzi lazima niketi na ndugu zangu. Wanasema Waswahili, ili nifanikiwe lazima niketi na wenzangu au tutahasiri. Kwa hivyo kabla sijaanza, ningependa kwanza niwatambulishe ndugu zangu ambao nimefika nao kwenye kipindi cha ramani ya Kiswahili. Nipo na ndugu Okelo Mjomba. Mwalimu Okelo Mjomba ni mwalimu kwa miaka takriban 23. Baada ya kuanza naye kipindi cha Kamusi Changamka katika shirika la utangazaji la Nation, alikuwa akishiriki. Yeye ni mwalimu japo anaweza kumuita mstaafu. Amefundisha shule ya Mwananyamala Tanzania, amezaliwa Ilala Tanzania, lakini sasa ni mlezi wetu nchini Kenya. Vile vile Ni mmoja wa wamiliki wa magari mnayoyajua karibu na hapa, yanaitwa Umoina. Mpige makofi. Kwa hivyo ninapompa fursa hiyo, mtasikiliza sauti ya bwana wa pili ambaye ni mshikadau katika kipindi cha Kiswahili, Georges Waka, ambaye ni mtangazaji wa spoti nchini. Na si mtangazaji tu bwana.
Asante sana. Wanafunzi hamjambo? Walimu vile vile, nashukuru kuwepo kwenu ndani ya bwalo hili la Mtakatifu Teresa hapa jijini Nairobi. Na nashukuru Bwana Mumanyi kwa kunipa fursa hii na rubaa yote ambao wametayarisha dhifa hii na kongamano hili la kuzungumza na wanafunzi pamoja na walimu. Lakini kabla sijakwenda mbali sana, wanafunzi naona wako wengi kweli kweli hapa, karibu takriban shule 10 na ngapi? 16, 17,